Mitaa ya huku Jehanamu watu wanateseka kweli kweli kwa kuunguzwa na moto usiokuwa wa kawaida. Vilio vya uchungu vilikuwa vimetawala kweli kweli. Pembeni ndugu hawa wachawi weusi wakawa wanachekelea kwa kuwatesa hawa wadau. Ghafla kuna mwanamama jasiri sana alipofika akavunja malango ya Jehanamu na kufanikiwa kuingia ndani ili aweze kuwaokoa watu waliokuwa wanateseka pale. Wachawi walipomwona tu wakatoweka chapu sana eneo la tukio. Yeye akafanya ukombozi wake kwa wale wote waliokuwa wakiteseka kweli kweli. Hii kitu ina maana gani? Na huyu dada mkombozi naye pia ni nani? Tuanze mwanzoni kabisa ili tuweze kuwajua zaidi. Kuna hii familia, yupo mama aitwaye Chikama pamoja na binti yake aitwaye Kosarachi. Wanapata chochote kitu hapa. Mara Kosarachi akainuka kwenda kumpokea baba yake. Baba yake aitwaye Kelechi kaja na kitoweo bana. Mara mama yake akakataa pale asipokee kile kitoweo. Anadai kuwa huyo sio mnyama bali ni mchawi, tena ni mtu na akili zake timamu. Yani unamaanisha nini yani? Kwa hiyo mi hapa nimemuinda mchawi leo au? Weka chini, huyo ni mtu. Sasa pale kila mtu akawa hamuelewi anamaanisha kitu gani. Akasema kuwa ngoja kwanza niwahakikishie. Akaenda kuleta chumvi pamoja na maji ya mwamposa, akakimwagia kile kitoweo, mwaga sana pale. Ghafla akabadilika na kuwa mtu. Kila mtu alishtuka sana. Kosarachi akazimia pale, maana hajawahi kuona kabisa maajabu kama hayo. Hivi imekuwaje kuwaje hadi anajikuta amekamata mchawi? Na huyu mchawi alikuwa na harakati gani mpaka amejikuta amenasa kwenye hizi 18 za jamaa? Hey! Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Mchawi aliyekamatwa ni mmoja kati ya hawa wachawi nguli wanaosumbua hichi kijiji. Wanajiita nyota nyeusi, wanatesa sana watu, wanawaroga sana na wanawaua pia watu hata wasiokuwa na hatia, pasipo kujua kuwa waliokuwa wanamsubiria mwenzao Nganga amenaswa isee. Ilibidi wamwagize mmoja wao kati yao pale ili akamcheki nyumbani kwake, maana amechelewa sana kikao. Sasa huyu mchawi aliponaswa alijeruhiwa vibaya sana, hivyo basi hakukuwa na uwezekano wowote ule wa kupona kwa haraka, yeye akafa mazima. Chikama kamweka kwenye toroli hapa ili ampeleke kwake. Mumewe pamoja na mtoto wake wakawa wanajaribu kumkataza sana, sababu atatengeneza bifu kubwa sana dhidi yao na wachawi, maana hilo grupu la wachawi weusi wanaogopeka sana pale kijijini. Hakuna hata mtu anayetamani kupambana nao. Hakuna mtu awezaye kuwafanya kitu chochote kile. Wanafanya chochote wanachojisikia wao wenyewe. Licha ya kukatazwa sana Chikama, yeye hakukubali kubadilisha msimamo wake. Alifanya kile ambacho anachokiamini yeye mwenyewe. Wakati anakaribia nyumbani kwa ndugu mchawi, akakutana na mchawi aliyokuwa katumwa ili aje amuite mwenzie. Yeye anajiamini kweli kweli, alimsema sana, kwa nini unatokea mbele yangu? Wewe ni chizi? Unafikiri na kuogopa sio? Mchawi alimuuliza tu kiutaratibu, imekuwaje kuwaje? Ndipo Chikama akamjuza kuwa mume wake aitwaye Kelechi aliweka mtego bana, badala ya kunasa mnyama kamnasa mchawi, na kwa kuwa alikuwa kajeruhiwa sana, hivyo basi amefariki. Hapa alipo ni amekufa tu. Hii taarifa ilikuwa ni ngumu sana kuipokea ndugu mchawi, aliumia sana isee. Kuwa Nganga alikuwa ni mtu muhimu sana kwa upande wao. Akaahidi kuwa aliyemuua Nganga naye pia ajiandae kukutana na kitu kizito sana. Kisha akatoweka zake pale ili akatoe taarifa kwa mkuu wake. Taarifa ilivyofika kilingeni iliwashtua wengi, kwa kuwa hakunaga awezaye kusitisha mipango yao. Yeyote anayewaingilia lazima auonje umauti. Hivyo basi, kabla ya kumzika mwenzao, inabidi aliyehusika na kifo chake awe wa kwanza kabisa kufukiwa chini ya udongo. Ndugu Kelechi hofu imemtanda kweli kweli, anatetemeka muda wote. Hakudhamiria kumuua ndugu mchawi. Mke wake akaanza kumpa moyo kuwa kafanya jambo zuri sana, tena inabidi wawaue wengi zaidi. Huku nje wajuba wakawa wameshatokea tayari, wamekuja na maiti yao kabisa. Aliposikia sauti alishtuka sana. Mkewe akatoka nje kwa ajili ya kukutana na wale wahuni. Kelechi jasho likawa linamvuja kwelikweli hadi maeneo. Katoka na vishuka vyake bana, akawa anawafokea kwelikweli wachawi Kuwa wanafanya ujinga gani pale? Wakamwambia kuwa mume wake ndiye mjinga, tena mjinga sana, lazima isome namba. Wakaanza kumnyonga isee, nyonga kweli kweli, mwamba shingo imekabwa, akatoa macho isee kama golori. Huku Chikama alivyosikia tu sauti, ilibidi aingie ndani, akakuta mume wake anahangaika, anafurukuta kweli kweli. Hakuchukua raundi nyingi sana, akakata moto. Chikama alilia sana kwa kuwa alikuwa anampenda sana ubavu wake. Baada ya kufanya hayo mauaji, wao hawa wachawi wakachimba. Chikama na mjomba wake bana, ambaye ni mganga, hanaga nguvu ya kuzuia uchawi wa wachawi wa nyota nyeusi. Hata alipomweka kwa tiba ndugu Kelechi hakufanikiwa kumponya kabisa. Kelechi akafa mazima, ni kilio tu mzee. Baada ya kufanya mazishi alilia sana na akatamka ahadi nyingi sana kwa mume wake kuwa ni lazima ahakikishe atawaua mmoja baada ya mwingine wote waliohusika na kifo chake. Huyu mama mchawi akakutana na haka kabinti kalikuwa kanamtafuta sana, kwa kuwa kamemletea mwaliko kuwa wiki ijayo tu katafunga harusi yake, kataolewa bana. Kanawapa zawadi watu na kuwakaribisha wafike siku hiyo. Akaikagua ile barua na hiyo zawadi aliopewa, sabuni. Mama Nkechi kaniambia kuwa umempelekea chupa kubwa ya waini, mimi umeniletea sabuni kweli kweli binti? Aisee, kabinti ka watu aisee kakaanza kujikanyaga kanyaga pale, akana cha kujibu, akajikanyaga kanyaga kuongea hapa na pale hapa na pale, haeleweki aisee. Ah, sawa nimekuelewa. Kwa kuwa mimi ni mjamzito, halafu kwa kuwa mimi ni mchafu na nuka hapa kijijini, ndo maana inapaswa nipewe sabuni ili nikaoge. Akamwambia kuwa nakutakia maisha mema ya ndoa yako huko uendako. Yaani amechukizwa sana isee, anaona ni dharau kubwa sana kuletewa sabuni. Kwa kuwa ni mchawi, hawezi akakosa cha kumfanya huyu binti. Alipofika nyumbani akaanza kutamka maneno ya kumwangamiza na kumuua kabisa yule binti. Hata hiyo siku ya ndoa yake asiione kabisa, kwa kuwa anajiona sana, pia analinga sana. Unajua kuna nguvu kubwa sana katika maneno. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo kwa kutumia neno tu. Alitamka hili na lile na vitu vikawa hivyo hivyo. Ila yote hayo yanaendaga kwa namna ya kipekee ya kuomba. Ndio maana hata mganga mwenyewe akiwa anataka andae tiba zake kwa mtu kwa kutumia mzizi au majani, ni lazima atamke maneno ambayo kwa kitaalamu huwaga tunayaita mantra. Ndio maana mtu mwingine asiokuwa na ujuzi wa hayo maneno, basi hata akichukua lile lile jani akalitumia kwa ajili ya tiba, linaweza lisiweze kufanya kazi, lisiweze kumtibu kabisa mtu, kwa kuwa hajui mantra zilizo sahihi kwa ajili ya kufanya uponyaji. Baada ya kutamka hayo maneno ya kumwangamiza, akaweka kwenye maji. Huku upande wa pili akapigwa nzito mzee, akaweweseka kama ana kifafa. Baada ya muda akakata moto. Hiyo ndo kazi ya wachawi aisee, ni kuua tu ili mambo pamoja na malengo yaliyokuwepo kichwani yasitimie kabisa. Kosolachi anamzuia mama yake asiende kupambana na wachawi, maana anaamini kuwa hatorudi tena. Hofu yake kubwa ni kubaki yeye yatima. Mama yake akadai kuwa lazima aende, maana ameshamwahidi mume wake kuwa atalipiza kisasi kwa namna yoyote ile. Kosolachi alilia sana isee, ila Chikama alipotezea akasepa zake. Baada ya kumwona tu akarudi ndani, akachukua ulinzi wake na kufunga uzio pale ili asipate kupita hata kidogo. Kweli bana, alipotua tu alizuiliwa, alijitahidi sana kupenya, ila hora mzee. Unataka ufanye nini? Unataka nini hapa? Wewe mwanamke mjane mpuuzi sana. Yeye akatoa mbegu akatafuna, kisha akazitema pale kwenye ule ule uzio. Kimaajabu tu uzio ukaondoka. Mama akamua sepe. Akaja mpaka kwa mkuu wake, yuko moto kweli kweli. Akaanza kumwelezea namna uzio wake ulivyofanywa. Mkuu wake akasema, ngoja nikachukue silaha ili tuingie vitani sasa. Chikama akachora muundo wa kichwa cha yule mama, akapasua yai, kisha akaanza kukichimba kile kimuundo cha bichwa. Huku mama maumivu ya kichwa yakaanza isee. Kichwa kinauma kweli kweli, ni kama kuna mtu fulani anakichimba chimba hivi, anakitoboa toboa. Alipasua kwa hasira sana mpaka mama akaanguka chini, akakata kama anakata kichwa cha ng'ombe au mbuzi buchani.
Alizidiwa isee, alipiga kelele akafa pale pale. Huyu anatoka ili waondoke, anashangaa mwenzie kazima tu pale chini, akajifanya anataka amfufue isee. Mambo yakaenda tofauti. Alipambana sana na ufufuo ila ikashindikana kabisa isee. Anko wake alijitahidi sana kumzuia asiendelee kupambana na wale wachawi, maana ni hatari sana, watamuua isee. Pamoja na binti yake alizidi kukazia sana kuwa mama yake aachane na huo mchongo. Kwa msisitizo zaidi, anko wake ilibidi amlete Chikama kwa hawa wagonjwa ambao wana matatizo sugu sana yasiyotibika. Yote hayo yamepigwa na wale wachawi weusi. Hivyo basi hataki aje amuone na yeye pia yuko kwenye hali kama hizi. Yeye alipinga sana na kudai kuwa atapambana, atapambana na hao wachawi mpaka mwisho wa tone la damu yake. Usiku wa manane, wachawi wanamuita Chikama ili wamwangamize. Ita sana. Mara akashtuka huku akahisi kuwa anakuja na bunduki. Ilibidi wachimbe ese. Ni kweli bana, alitua na bunduki. Akaambulia manyoya tu. Kwa kuwa imekuwa ngumu sana kumuua Chikama, ilibidi lije liongee na hao wazee ili wachukue jukumu la kumfukuza Chikama pamoja na binti yake watoke pale kijijini. Ila kuna huyu mzee mmoja mpenda haki sana, akadai kuwa watu wanafukuzwa pindi ambapo akibainika ni wachawi au wamefanya kosa fulani katika jamii, ila hivi hivi haipaswi kuwafukuza bana. Huyu mzee akajipakulia makaa ya moto kwa viganja vyake aisee, kashindwa kumsapoti ndugu mchawi huyu, lazima ataisoma namba. Kweli bana, akapigwa kauchawi kakuleta ubishi na utata usiokuwa wa kawaida. Akaanza kumgombeza huyu jamaa bila sababu tu, akamzaba vibao, akamjaza hasira nyingi sana mwamba. Mwamba akanyosha chuma na kumuua mzee pale pale. Ila yote kwa yote haya ni uchochezi tu wa ishu za uchawi. Kweli bana, mzee mtata mbishi ameshafariki. Mchawi akatua ili aje aoneshe kuwa yeye sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa watakaoleta ubishi tena kwa mara nyingine ya pili, wataambulia kifo tu. Baada ya kuwazumu sana, yeye akasepa zake. Wazee ilibidi wamtimbie ndugu Chikama na kumfosi kweli kweli afungashe virago vyake vyote aondoke zake. Yeye akawakazia na kudai kuwa haondoki. Ilibidi wafikishe taarifa kwa mkuu wao waliowatuma kuwa yule binti ni mbishi sana, hataki kuondoka. Basi mkuu wao akasema kuwa atajua cha kufanya. Walipochukua picha ya Kosarachi na kuitamkia maneno ya kumzuzua ili aje kilingeni, kweli bana, akajongea maeneo ya pale. Mama yake anaita sana, mtu haonekani. Yamemweka chini maskini, yanamloga kweli kweli, roga sana. Wakafanikiwa kumzuzua ili awe na mpango wa kumua mama yake. Yeye akakubali tu zoezi alilopewa na akadai kuwa atalifanya ipasavyo. Akarudi kimaajabu tu tena. Mama yake akawa anamuulizia alienda wapi, alienda kufanya nini? Akajitetea pale uongo mwingi sana. Basi wakakumbatiana pale. Mida ya usiku mwingi alikuja kufanya kama alivyoagizwa na kuweka dawa chini ya kitanda. Mama yake atakapokuja kulala tu pale ataaga dunia mazima tu. Mama halali siku hizi, anasumbuliwa na wachawi. Kosarachi amekuja kumlazimisha mama yake waende wakalale, ila mama ni mbishi kweli kweli, hataki kulala, anahitaji akeshe. Si ndo akaamua aje ndani yeye, akatandika chini akalala ili kisije kikamlamba. Mama alivyokuja akambeba mwanae kisha akamweka kitandani. Hapo ndiko alikofanya mistake kubwa sana. Yeye akaendelea zake na mchongo wa kukesha pale. Asubuhi ilipofika, Kosarachi hakuamka tena, maana alikuwa tayari ameshafariki. Yule ndugu mchawi alishangaa kuona tena Chikama yu hai, maana ndo ilikuwa tageti yao. Sasa tageti imeenda tofauti kabisa. Kosarachi alipokuja kuamshwa hakuamka tena isee, kwa kuwa ile dawa ilikuwa ni ya kumuua kabisa Chikama, ila mambo yakaenda tofauti. Sasa wachawi silaha yao pendwa ya kummaliza Chikama ni Kosarachi tu. Kwa kuwa amekufa, inabidi wamrudishe tena, wamrudishie uhai wake ili sasa wamtumie tena kwa ajili ya kumuua mama yake, maana wao kumuua ni mtiti kweli kweli. Alipotaka amzike binti yake, kwa kuwa aliamini kuwa ameshafariki, ghafla akaona uzima umerejea tena kwa binti yake. Alimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Aisee, kumbe bana ni wachawi bana, wana lengo lao, wamwamshe ili aifanye kazi yao. Kwa kuwa lengo ni kumuua mama, mitaa hapa dukani akatengeneza mazingira mama yake aonekane ni mwizi.
Baada ya kufanya miamala wakaanza kuondoka. Kosolachi akaanza kumkazia mama yake kuwa anakuwaje mwizi? Yaani anakuwaje ni mwizi tena anaiba mchana mchana tena kweupe. Sasa mamake akawa haelewi kinachoendelea. Shopkeeper ilibidi aende akakague, akakuta kweli mkate uliibiwa bana. Akaanza kumuitia mwizi pale. Kaba kweli kweli. Jopo la wauni wakakusanyana pale. Piga mno, piga sana isee. Alitafakari sana, aliwaza mno, hakupata majibu. Kosolachi amewezaje wezaje? Amewezaje kusema mama yake ni mwizi wakati sio mwizi? Maskini aisee. Chikama hakuelewa kabisa binti yake kuwa anatumikishwa kiuchawi. Kuna gari ilikuwa inakuja resi, akamsukuma mama yake, yeye akajifanya tena anaomba msaada. Ah, maskini. Kwa kuwa lengo ni kummaliza tu, kumuua kabisa, basi huku upande wa pili hospitali alitoa mpira wa maji. Mama alifurukuta pale dakika kadhaa kisha akafa. Yeye alifurahi sana kwa kuwa ameshamaliza kazi. Hapa amevaliwa na zile roho za wale wachawi. Alipofika huku kilingeni akawa hajielewi kabisa. Ndipo akamrudishia akili zake za kulia ugali na wakamjuza kuwa yeye ndiye aliyemuua mama yake. Akaanza kukataa pale, anagoma kweli kweli, mamake hawezi akafa na nini. Alipotaka kuondoka walimfunga kabisa isee, asinuke hata kidogo. Mjomba anashughulikia mazishi kama kawaida, yuko na wazee. Wazee wanamuuliza binti Kosolachi yuko wapi? Anko akasema haelewi chochote, amemtafuta sana binti, binti hapatikaniki kabisa. Mzee mmoja alishangaa sana kuona chozi kwenye maiti, maiti inalia isee, sio jambo la kawaida kabisa. Ila mjomba akasema kuwa huyu amefariki ana maumivu mengi, ana mawazo sana kichwani mwake, kwa hiyo lazima tu aendelee tu kulia. Nafsi ya Chikama ilikuja sehemu tulivu sana, ikakutana na nafsi ya Kelechi mume wake. Ndiye akamjuza kuwa mtoto wao Kosolachi kafanyiwa uchawi wa kumuua yeye. Na hapa wanavyozungumza, yeye Kosolachi yupo katika wakati mgumu sana, kwa kuwa wamemaliza kazi yao, hivyo basi wanataka wamuue kabisa. Akaambiwa kuwa inabidi arudi ili aende akalipize kisasi. Kwa kuwa kazi yao ameshaimaliza ya kumuua mama yake, hivyo basi hawana shida naye tena. Naye pia wakawa wanamzika mzima mzima. Chepe nyingi sana zikawa zinapigwa pale, pamoja na vilio kwa ndugu Kosolachi vikawa vinasikika kweli kweli. Mara ghafla mama yake akaja pale, wakaanza kushambuliana pale, na lile jambia lake lenye nguvu akawasambaratisha pale, wachawi wakaanguka chini. Akamtoa binti yake. Alipopiga tena wakaingia kwa kaburi, then akawafukia humo humo. Ni makumbato tu kwa kuwa kazi imeshakwisha. Alizinduka kwa jeneza. Wazee walikimbia sana, maana wanaona ni miujiza tu, tena miujiza isiyokuwa ya kawaida. Wale waliologwa na magonjwa ya ajabu wakapata uponyaji wao. Walishangilia sana, maana walikuwa kwenye kifungo cha mateso. Wanakijiji walikuja wakimsifu na kuliimba jina lake la Chikama kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kuondoa wale wachawi waliokuwa wakididimiza kijiji chao. Sasa hivi furaha pamoja na amani imerejea tena. Na hapa ndo nakuwa mwisho mwa hii Gate of Hell. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Bye.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,